Vijana wa kiume, naomba niwape kodi hii, na hii kodi itawasaidia sana. Kikubwa tu unisikilize kwa umakini, lakini vijana wa kike naomba mtanisamehe sana kwa siku ya leo, kwa sababu kodi hii vijana wengi wa kiume hawana. Naona mnawanyanyasa sana, mnawatesa sana kwa sababu ya kitu kinachoitwa upendo. Sasa naomba niwape siri hii, vijana wa kiume mnisikilize. Mwenyekiti wenu wa vijana niko hapa niweze kuwasaidia, niwasaidie vijana wenzangu wa kiume, lakini pia na ninyi vijana wa kike nitawasaidia, ila leo nipo hapa kuwasaidia vijana wa kiume. Naomba tuelewe kitu kimoja. Kuna uchumba, lakini kuna kabla ya uchumba. Sasa vijana wengi wanalia kwenye kabla ya uchumba. Kabla ya uchumba ni pale ambapo tunakutana barabarani, tunaombana namba za simu, tunaanza kuzungumza. Oh, nilipokuona kiloo kikadunda. Nilipokuona ukanivutia. Mkakubaliana, mkaanza mahusiano yenu. Kwenye hii hatua yote hii kabla ya kuitwa uchumba. Sasa wengi tunafikiri uchumba ni kutongozana, baada ya kumaliza kutongozana basi unaanza uchumba. Au wakati mwingine unamtambulisha rafiki yako, yule ndo demu wangu, unaanza uchumba. Huo sio uchumba, huko ni kutongozana. Bado mnatongozana, hata kama mlitumiana vimeseji, lakini bado ninyi mnatongozana. Uchumba ni pale ambapo kijana wa kiume atachukua hatua ya kwenda kwa wazazi wa binti, wakaelewana, watatoa mahari. Hapo sasa tupo tayari kuwaita hawa ni wachumba. Nikizungumza hivi walokole tunaelewana. Hatutangazi uchumba kanisani kama mwanaume hajaenda kukutana na wazazi wa mwanamke, kwa sababu hatuwezi tukaita uchumba. Je, wakienda kule wakakataliwa, tuje tusemeje huku kwamba uchumba umevunjika? Kwa lazima kwanza kule wazazi wamkubali kijana apokelewe, ndo huko sasa tunatangaza uchumba. Sasa kabla ya uchumba, hapa ndipo kuna kipengele kwa vijana wengi. Yaani kabla ya uchumba, hapa mwanzoni hapo kwenye kutongozana, ai, kuna changamoto. Tega sikio unisikilize, kijana wa kiume. Kamwe vijana wengi leo wanalia, wanalizwa na kitu kinachoitwa mapenzi, wanalizwa na kitu kinachoitwa mahusiano, wanalizwa na vibinti hivi vya sasa hivi. Vijana wengi wameisha kwenye maisha yao, yaani walikuwa ni vijana ambao ukiwatazama unajua huyu kijana ana uwezo wa kufanya biashara fulani, lakini hivi tunavyozungumza hana hata mtaji, hana. Sababu gani? Ni hapa kwenye kutongozana. Hapo ndipo kuna kipengele sana. Ngoja nikwambie kijana wa kiume, usije ukamhudumia binti ambaye bado hajawa mchumba wako. Usiweke imani nitakuja nimuoe wakati bado hata haujafika kwenye uchumba. Vijana wengi leo wamejitutumua kuwatunza mabinti. Vijana wengi leo wametumia gharama nyingi kumtunza binti akitarajia kwa baadaye atakuja amuoe. Hajatarajia kwa baadaye, kitakachofuata hapo ni uchumba. Yeye anawaza kuoa. Sasa kabla hatujafika kwenye uchumba, hapa ndipo kuna kipengele. Vijana wa kiume, kuwa makini kwenye kutongozana. Ukimwona binti amezidi sana kuomba pesa kwenye kutongozana, kataa. Mkatae mapema sana. Yaani mkatae. Mabinti hapo mtanisamehe, lakini vijana wa kiume mkatae huyo binti mapema sana.
Siyo binti wa kuoa. Yaani kwenye kutongozana tunaanza kuombana pesa. Vipi nitakapoenda kulipa mahari nyumbani kwenu itakuwaje? Vipi nitakapokuweka ndani? We mama we, utavaa kanda mbili za 2000 au za 3000? Yaani kama sasa hivi tupo kwenye kutongozana, unataka ya nywele, unataka ya makeup, unataka ya wanja, unataka sijui ya korokoro gani, unataka vitu vyote hivyo. Hapo tunatongozana, hatujaingia kwenye uchumba, hatujaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo asilimia ya vijana wengi wanalizwa na mapenzi, sio kwamba upendo, wanalia kwa sababu ya gharama. Kijana yeyote ambaye unanisikiliza, kama haujaenda kwa wazazi wa binti ukakubalika, huyo sio mchumba, bado mnatongozana. Na kama bado mnatongozana, usijitutumue kumtunza, huyo sio mali yako, huyo sio mwanamke wako, huyo sio wa kwako. Na usichokijua ni kwamba hapo ulipo unajikuta wewe ni wanne. Kwa huku kuna wa kwanza, kuna wa pili, kuna watatu, wewe ni wanne, afu mpo sita. Kwa hiyo wazidi watu wawili tu hapa nyuma. Kwa hiyo kuwa makini kabla tujaingia kwenye uchumba, hapa katikati hapa mwanzoni hapa kwenye kutongozana ndo kuna kakipengele, ndo kuna kauzito. Usipite leo barabarani ukakuta watu wanazungumza, yule kaka analia sababu binti yule amemkataa, sijui So kwamba analia kwa sababu amekataliwa, analia kwa sababu ya gharama. Gharama alizozitumia kwa huyo binti ni nyingi. Amejitoa kijana wa watu, anapambana mchana kutwa, lengo amtunze mtu, afa anayemtunza hana hata mpango naye. Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye uchumba, vijana wa kiume, kabla mjaingia kwenye uchumba, hakikisheni haujitoi kumtunza kwa kitu chochote kwa kitu chochote. Umejitahidi sana sana, umemtumia vocha ya 2000 basi, lakini sijui nataka nikanunue kitu hiki, sijui maana bado hajawa wa kwako my brother, utapigwa pabaya, utaibiwa pabaya mno. Kwa hiyo kabla mjaingia kwenye uchumba, hapa katikati, kila mtu apambane na hali yake. Kila mtu kama kweli nimekutongoza ukanikubalia, ukasema na wewe unanipenda, sasa naomba hapa katikati tusiombane pesa, naomba kwanza tumwagilie upendo huu ambao tumezungumza kwenye simu, tumwagilie, tuupalilie. Tutakapoingia kwenye uchumba sasa, hapo sawa. Kwenye uchumba tayari umeshamlipia mahari kule, maana yake tena sio mali ya kule, ni mali ya kwako. Hapo una uhalali wa kumhudumia kaka, una uhalali wa kumhudumia huyo dada, kwa sababu tayari umeshamnunua kule, umemleta huku, una uhalali wa kumhudumia. Lakini kama bado hujamnunua kwa wazazi wake, hujapeleka hata kimbuzi, sio mali yako, sio wa kwako, sio mwenyewe. Utajikuta unalia, ukiangalia umetumia gharama ndefu, kumbe huku kwenye kutongozana. Kwa vijana wa kiume, hiyo password naomba mkae nayo. Usiruhusu kumtunza mwanamke ambaye bado hata haujafika kwa wazazi wake. Chunga sana, hiyo ni hatari kwa baadaye utakuja ulie. Asanteni sana.